Lokole, mambo vipi?
Poa.
Usiwepo wewe kwenye treni?
Naanzaje kukosa?
Awepo nani?
Shughuli inafanyika bila mie? Nani kasema? Sijui.
Mambo vipi? Pole kwanza kwa uchovu, unaonekana umechoka.
Sana usingizi kwa mbali.
Ulilala usiku au kile kigoma kwa kinakuchanganya?
Usiku unakulalaje tena? Bata kwa kwenda mbele, vigoma, disco, ta fulani mtindo mmoja. Kwa hiyo mida hii ndio mida ya kupumzika.
Tuanzie Instagram Juma, wakati imepostiwa Diamond ameposti kwamba utakuwepo kwenye treni, utakuwepo kuelekea Kigoma. Watu wakajiuliza sasa Juma anaenda kufanya nini? Sasa Juma anaenda kufanya nini? Nafikiri kama umepita Instagram umekutana navyo sana hivi vitu. Mimi nataka uzungumze kupitia Global TV Online, ulivyoona kile kitu, una nini cha kusema, una nini cha kujibu?
Kwanza unajua watu wa Instagram ni watu ambao wanazungumzaga tu, wanalopokaga tu bila kuchunguza kuna kitu gani kimefanyika ama kuna vitu gani ambavyo vilifanyika nyuma. Wengine wageni mule, wageni wa shamba na Instagram wamefungua juzi, kwa hiyo hawajui. Sisi ambao tuseme kama unamkumbuka dada mmoja alikuwa anaitwa kina Dogi Master, wakina Mange, wale wakisema Juma anaenda kufanya nini, wale kidogo ndio itaonekana kweli wamesema, lakini hawa hizi mbuzi mbuzi nyingine zinaongeongea hizi ni wageni wa Insta, wamefungua juzi tu hapa Instagram, hawajui. Umeelewa? Tukisema timu Wema, wale wa nyuma wale wakiongea Juma anaenda kufanya nini, wale wanajua Juma mchango wangu upi kwa Diamond. Mimi nimekuwa shabiki namba moja since day one anaanza muziki wake Diamond. Mimi naanza kumshabikia kwa jema, kwa mabaya. Alafu sina ushabiki maandazi. Akisema tunaenda kuvote, mimi na magrupu yangu naimiza watu kwenda kuvote. Akisema tuendeni YouTube katoa nyimbo, basi naimiza tuendeni YouTube tukaangalie nyimbo. Umeelewa? Hivyo kampeni hii tuisimamie mpaka iwe kampeni, basi itasimamiwa na itakuwa.
Akisema kamwacha mwanamke huyu anamchamba Juma humo.
Taenda huko huko analotaka yeye, lazima tumfurahishe yeye. Hivyo yani. Umeelewa? Kwa hiyo sisi sio mashabiki maandazi. Sisi hatuna mapenzi ya usoni. Sisi tuna mapenzi ya moyoni na Diamond. Umeelewa? Toka anaanza mpaka leo miaka 10 tupo naye na bado yupo number 1 on trending. Si jambo dogo hilo. So peke yake kuna watu nyuma wanamwangalia. Na mwenyewe anajua bila watu mimi singekuwa hapa. Ndio kina sisi sasa.
Kwa hiyo wafunge midomo yao.
Wafunge hawajui, kwa hiyo sio wafunge, waendelee kuongea kwa sababu hawajui. Wamefungua juzi Instagram, wamemjua juzi Diamond wao. Kwa hiyo sio kosa lao, siwezi kuwahukumu. Kila mtu ana maono yake. Kwa watu wanaojua wale timu Wema wale wakiongea timu Wema wale wakina timu Peni wale ndio wanajua kabisa Diamond ana katoka wapi na Diamond, kwa hiyo lazima awekwe pale, awepo.
Umeongea hapo kwenye timu Wema, takurudisha tena huko kwa Instagram. Watu wamemsema sana Diamond kwamba Diamond, kwa nini hujamleta Wema? Yaani Wema ni mtu ambaye katika miaka yako hii 10 ana mchango wake. Kwa nini hujamleta Wema? Wewe unaweza kusemaje Juma Lokole?
Sijajua labda Wema alikuwa na program gani nyingine, lakini na imani Wema alipigiwa simu. Sababu kama watu wanazungumza oh, kuna tafulani, kuna off, kuna nini, no. Mbona na nini Kifesi tulimuona, Q-Boy tulimuona, Mwarabu tulimuona, umeelewa? Unawapigiwa simu kwanza unaulizwa, so unawekwa tu una program gani? Umeelewa? Kama ratiba zako zimekubana hivyo, kwa hiyo labda ana ratiba nyingine. Kwa hiyo hakuna kitu chochote cha bifu, hakuna cha nini. Diamond ana maisha yake sasa hivi, Wema ana maisha yake na yeye. Kwa hiyo mbaki just like a friend. Yeah.
Miaka 10 ya Diamond, Juma Lokole, kama ambavyo umesema wewe ulikuwepo kuanzia anaanza. Unaweza kusema nini kwenye miaka yake hii 10?
Kwanza tumshukuru Mungu, kama sisi kama mashabiki tunamshukuru Mungu. Kafanya vitu vikubwa. Diamond huyu huyu anaumbeza ndo kawaamsha Watanzania kwamba kuna kitu kinaitwa YouTube, tusitegemee redio. Umeelewa? Jamani, njooni YouTube kuna pesa. Diamond huyu huyu kafungua, yani kafungua masikio wasanii, tukubali tu wasanii wenzie vitu kibao, na wao sasa hivi wanafuata nyayo zake, lakini japo hawataki kukubali, lakini wanafuata, tunaona. Umeelewa? Diamond huyu ndo msanii wa kwanza kulipwa pesa nyingi Tanzania, kuliko wasanii wote Tanzania na nje ya nchi. Umeelewa? Yani kwa hiyo ni tukubali tukatae, Diamond kaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Diamond kawafungua masikio wasanii wenzake kwa namna moja ama nyingine. Umeelewa? Ni msanii, ndio maana mpaka leo ashuke, kwa sababu ni msanii mbunifu. Umeelewa? Akisema hiki hakina maslahi, afanye kwanza Diamond afanye kitu ambacho hakina maslahi, akimuingizia pesa hiyo kwake mwiko. Afanye kuwalizisha watu wa Instagram.
Eti nifanye Instagram anione nimefanya kitu gani wanishangilie, hiyo mwiko kwake. Yeye anafanya kitu basi kina manufaa kwake. Kuna pesa pale ndio anafanya. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wengine wanafanya tu niwafurahishe, nijaze comments kwenye page yangu, mwisho wa siku wanakaa na mito ndani. Ah, hiyo sasa biashara ya utoto hiyo.
Juma, una koo langu linauma mimi Juma. Ukiongea hivyo natamani nani huyo?
Ah, ndio tunaona, sisi tunaona mitandaoni bwana. Tunaona afanya kitu ambacho kina manufaa, fanya kitu watu waseme yes. End of the day huyu alifanya kitu fulani kikumuingizia. Umeona, umeelewa vizuri eh? Kwa sisi tunaojua wachambuzi wa mitandao tutasema haya, danganya mambulula alokuja leo mjini. Sisi watu wa mjini tuache kidogo.
Uongo mwisho wapi?
Uongo mwisho Kibaha.
Juma, mimi nikushukuru sana. Una kitu gani cha kuambia wana Kigoma? Wana
Wana Kigoma wakae mkao wa kula, Simba Lion anakuja, baba yake na Tifa, baba yake na Nasibu, baba yake na Abduli, baba yake na Kina, kila mtu. Na Dylan anakuja huko, mnyama mkali anakuja kuisimamisha Kigoma. Alafu uzuri sasa, uzuri wa Diamond ni mbunifu, najua eh? Diamond tushaona alishaingia na helicopter, umeelewa eh? Wataiga, najua wataiga. Diamond alishaingia na helicopter, Diamond alishafanya ubunifu kibao, Diamond alishafanya takataka kibao. Kwa hiyo haya mengine wana Kigoma watarajie kitu kikubwa kutoka kwa leo.
Kwamba leo ataingia na nini?
Hata ungo anaweza kapaa nao leo.
Lokole kama unajua
Leo anaweza kaingia na ungo na usinga. Chaka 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 chaka. Maka ujamaa huyu ashindwi.
kwamba ndege tayari ni kila kitu tayari.
Kila kitu kashafanya, sasa kitu gani kingine kile?
Imebaki ungo.
Oh, bwana mshangaa pale. Vyombo vikakutana juu. Ubunifu tu. Mambo yanakuwa poa.
Juma, ubunifu kuingia na ungo si uchawi huo.
Wewe mimi mwenyewe mzee wewe usifanye mchezo. Ndio ubunifu wenyewe huo. Tiki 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 tiki. Watu wazee. Alafu na hiyo waige.
Kama rais.
Kwa hiyo tunajua tunategemea vitu vizuri kutoka kwake Simba. Sijui kitu gani kaandaa. Kwa hiyo tutaona tarehe 31. Najua hawezi kuingia kinyonge nyonge kama vile walivyomzoea. Kuna kitu atafanya.
Na tukiona mimi nitarudi, na kama ni ungo wewe utakuwa dereva, maana umeongea peke yako.
Oh, mimi nitapiga hiyo. Mie nipo mbele pale niona tiki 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 usige. Nasafisha uwanja. Sishindwi.
Juma, asante sana.
Haya.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.